Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. William Samoei Ruto, nasikia watu wameleta mada hapa ati sijui nani atatoa William Samoei Ruto kwa kiti 2027. Hii ni hesabu rahisi. Okiya Omtatah. Okiya Omtatah kitu ya kwanza hajawahi simama Kenya. Ajua kuna kura ngapi. Matiang'i hajawahi simama. Hata Matiang'i mwenye mnasema atasimama yuko Kenya, ako Germany. Na wazungu hawajui kama atasimama. Kwa hivyo nataka kusema hivi. Nataka tu niwapee tu 10 million. Kura ya William Samoei Ruto Odhiambo 2027. Kura ya William Samoei Ruto venye atapata Wakalenjin, pi Wakalenjin. Pi Wakalenjin. Wako na 4.2 million. Block. Pea Ruto 3.5. Sitaki yote. Mpe 3.5. Kuna wengine maybe wanaweza nunuliwa na pesa. Pea tu Ruto 3.5 million. Aya, Raila 2022 Raila alipata kura ngapi wakati alikuwa anashindana na Ruto?
Enda Luo Nyanza.
6.9. Hiyo 6.9 hiyo ni kura ya Raila, si ni kweli? Pea Ruto yote. Juu ana support. Si ngoja, oda.
Ako sawa huyo.
Oda.
Ako sawa huyo.
Oda, niko sawa. Umejua ukiwa slolana kama Rigathi Gachagua ndio hutanisikia. Point number 1, Raila kuna kura yake yenye hata saa hii aseme tu nasimama. Kura kesho anapigiwa 6.9, si ni kweli? Na saa hii anasema mimi nimesupport Ruto. Kwa sababu akikuwa chairman ya AU automatically ata support sitting president, si ni kweli? Sasa chukua hiyo 6.9 pea Ruto. Hiyo ni ya Raila. Chukua 3.5 pea Ruto yake ya Rift Valley. Yako na ngapi?
10.4.
10.4. Haya, kuja tafuta kura ya Ruto kidogo Mombasa, tafuta kidogo hapa, tafuta kidogo Western.
Si ndio iko kwa ya Raila.
Mombasa hii ndio ya Raila.
Ngoja. 2022 nataka tu kuongea na wenye wameenda shule. 2022 kuna kura yenye Ruto alipata Mombasa wakati walikuwa wanang'ang'ana Raila. Hizo kura bado ni zake. Kuna yenye alipata kidogo Nairobi. Mimi nimeongelea tu yenye Raila alipata. Tumeelewana? Kwa hivyo Ruto ako na 12.6. Kwa hivyo mkitaka kushinda Ruto labda ukuje na 15.5. Of which sijui utatoa wapi.
Ama 20 point.
Labda mnajua. Point number 2. Ati nimesikia ati Rigathi Gachagua ati Ruto analalamika Ruto anataka kumuua. Mimi nataka kuuliza Wakenya. Mwenye anataka kuuliwa anapigwa na viti. Mwenye anataka kuuliwa anapigwa na viti. Kumbe angepigwa Kisumu angesema nini? Kwa sababu umejua Kisumu watu wa Jaluo wakikasirika, mtu anarusha hata mawe yenye ni kilo 50 kama bagi ya simiti. Sasa kama sasa analia ati alikuwa anataka kuuliwa na viti, je, angepigwa Kisumu angesema huyu jamaa alikuwa anataka kumpeleka mbinguni direct ama angelia aje? Rigathi Gachagua sasa Ruto hana biashara yoyote na wewe. Wewe ndio kuna deni ya Ruto na ndio umekataa kulipa Ruto deni yake. Hizo koti zote zenye umevaa, hiyo koti ilichukuliwa loan China, tukakubaia makoti. Koti zenye moja inakaa kama imewekwa mawe kilo 50. Sasa sasa hii unalia ati yo Ruto anataka kuua ndio usirudishe suti koti zetu. Koti lazima uzirudishe, Mudavadi anazihitaji.
Hiyo koti inatosha Mudavadi. Juu Mudavadi ndio
Martha Karua, uko na deni yetu. Vitenge za Wakongo zenye tulikushonea rudisha mara moja, zinatakana huku. Wakina Karen Nyamu huku wanazihitaji. Wewe umekaa na vitu zetu huko. Mimi nataka kuambia Wakenya hapa Kenya, William Samoei Ruto ndio president wetu, Na sisi kama business community tumesema vizuri.
na ndio rais.
Sasa hivi tunataka kuclear hewa chafu. Bora tu tusikie mtu ako tao ati haki yetu, haki yetu. Sisi kama business community tutakuja hapo na marungu za jembe na Raila the Holy Spirit tadili na wewe. Nikimalizia nasema hivi, William Samoei Ruto, nimejua kila kitu uko sawa, kila mahali uko sawa. Bei ya unga pandisha tu ifike 250, alafu sasa usimamie hapo.
Raila apate pesa ya kwenda AU. Kila kitu fanya tu kila kitu, Raila apate pesa ya kwenda AU. Mahali tu tusamee sisi kama Wakenya, mahali utusamee sisi kama Wajaluo ni mahali pamoja tu. Hapa kwa marriage certificate hiyo 100,000 umeweka ni mingi. Sisi Wajaluo tunaoa wanawake 20. Tukitoa, nikioa wanawake 20 na nitoe nini 100,000 kwa kila mwanamke, anachukua nini marriage certificate hiyo, Ruto atakuwa na 10 million yangu, na sisi ndio tuko kwa serikali. Nilikuwa naomba William Samoei Ruto hiyo kitu ndio utoe, kwa sababu hakuna Kikuyu anaweza kaa na wanawake wawili. Hiyo kitu ukiweka itaumiza tu sisi Wajaluo na Waluhya. Mjua Mbukusu wanaoa wanawake 7, Jaluo anaoa 10, Jaluo akikata miwa anaenda kuoa bibi. Kwa hivyo hapo ndio utuokolee, utoe hiyo mambo ya marriage certificate. Hiyo utakuwa umeumiza Wajaluo. Nikimalizia hapa Kenya, saa hii tumeona Adani alikuwa ametoka amekataa mambo ya airport, alikuwa anasema amekoniwa. Saa hii wameona tu venye Wajaluo wamebook ndege za Kenya, watu wamehaya ndege zote. Mimi leo nimeenda kubook ndege ya day 23rd, nimepata ndege zote zimebukiwa zinaenda Kisumu. Adani ameona ndege zimejaa zote, amerudi tena kuchukua contract yake. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, raundi hii kama Adani anataka kuchukua airport yetu, chukua Oscar Sudi ndiye aongee na yeye. Ndio Oscar Sudi akimnyang'anya pesa asilia aseme serikali ya Kenya imemnyang'anya pesa. Sisi ni kutoka na marungu kwa barabara, tunaenda kuchukua airport yetu. Oscar Sudi si serikali ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba William Samoei Ruto, tafadhali tafadhali, kwa sahii wakati wa Christmas, change kila kitu, change kila kitu. Mjaluo mwenye bado ako hapa Nairobi,
Kizungu nasema festive season.
Mjaluo mwenye ako hapa Nairobi, Mjaluo mwenye ako hapa Nairobi, ndege zimejaa zote, mahali imebaki ni country bus. Na country bus leo nimeenda nimepata wamegeuza gari zote zinaenda Murang'a, Kiambu, zingine zinaenda Kitui. Hakuna Mjaluo anaenda nyumbani na gari ya country bus. Ati gari zenye zimevunjika center bolt zinatembea hivi. Saa hii Mjaluo mwenye anaenda na kitu cheap kabisa nyumbani ni TX ama Subaru Outback. Zile vitu zenye Ruto alikuwa anabeba nayo kwa boot, saa hii sisi ndo tuna haya tunaenda nayo nyumbani. Kwa hivyo sisi ndio tuko kwa serikali wa Kikuyu. Saa hii Christmas yenu unajua ni mbaya, kwa sababu saa hii uchumi imehama Nairobi, tumeenda Nyanza. Saa hii ukileta waru yako Nairobi na kabeji yako Nairobi,
Kwanza wameleta mingi zitaoza huko.
labda uuzie Wakamba. Sisi saa hii tunaenda kula samaki, unaenda kula kuku huko nyumbani.
Waru zitaoza huko.
Kwa hivyo namaliza nikisema hivi, Ali Hassan Joho amesema ati watu wenye William Ali Hassan Joho hajasema ati watu wa nini, watu wa media watashikwa. Amesema mtu mwenye ameongelea Ruto vibaya atachukuliwa hatua. Na mimi nataka kusema hivi, kama Joho hajafika ni mimi nitachukua hatua.
Unaanzia na nani?
Mimi nataka niwaambie, saa hii ukitusi tu Raila, utusi Ruto na serikali yetu anafanya kazi, tunaanza tu na wewe hapa.
Amu na utisi Joho. Utisi Joho.
Na mimi nataka kuambia Wakenya wenye wanafikiria Ruto hatashinda, mulete mtu mwingine, lakini msijaribu kuleta Kalonzo Musyoka, msijaribu kuleta Omtatah, msijaribu kuleta na Kimbia.
Ali Hassan Joho. Mchapakazi. Mwana pwani. Watermelon.
Hao hata mkileta, hata mimi nitasimama president na nitajua nitashinda hao.
Na PK pia kwa PK.
Kwa hivyo si lazima tupee Ruto na kazi ngumu.
PK Salesa wacha kuongea juu ya babu mbaya.
Gova sana.